Ndo siku ambayo inatajwa kama siku ya kudumisha usafi wa mikono duniani. Napiga kambi katika mji mzima wa Machakos kuangazia ni wangapi wanafanya hivyo na je, ni kwa nini?
Nanawa mikono juu kuna korona.
Unajua inatuzuia na magonjwa mingi.
Wanasema osha mikono, osha korona. Je, ni mara ngapi unaosha mikono kwa saa au hata siku?
After nikitoka kwa choo ama nikikula.
Karne ya 20 imetaja changamoto zilizozuia kuwepo kwa mazingira safi na pia kuweka bayana kiini cha vifo vya watu kutokana na ukosefu wa kudumisha usafi. Huku ulimwengu ukiadhimisha siku ya usafi wa mikono, kauli mbiu ya mwaka huu ikiwa sekunde huokoa maisha. Janga la korona limeonekana kuchangia katika kuimarisha na kutoa umuhimu wa kuwepo msisitizo wa watu kufahamu umuhimu wa usafi.
Mikono inabeba uchafu wa aina nyingi sana, na ni katika sehemu zile za kwanza za kuweza kuzuia magonjwa.
Daktari Fred Mutuku anaeleza kwamba usafi unaanza na fikra ya mtu.
Uoshaji mkono, tunahitaji kuosha mkono kwa maji ya sabuni. Tunaweka maji, tunaosha mikono kwa dakika karibu sekunde 15 mpaka 20 hivi. Kunao mpangilio wa kuosha ile mikono.
Hivyo kila mtu anafaa kudumisha usafi katika kila sehemu, mikono ikiwa sehemu ya kwanza katika mwili wa binadamu ambayo unafaa kumakinika nayo.
Tunasema hata katika mgonjwa mmoja mpaka mwingine lazima uoshe mgonjwa kabla upatane na mwingine. Mikono yako ni ya muhimu sana. Hiyo ndio ya kwanza na ndio muhimu zaidi kuliko chochote.
Madaktari anasema ndio walio katika hatari.
Semanga kimombo kwamba is a first line of defense. Kuosha mikono ni kitu ya muhimu sana katika kazi zetu kama madaktari, kwa sababu ukikosa kuosha mkono utapitisha zile viini kutoka mgonjwa mmoja mpaka mwingine.
Kwamba korona imechangia katika kutambua mbinu tofauti za kuosha mikono, kunawa mikono kutumia maji na sabuni.
Usioshe mkono bila sabuni because zile viini ambao zinashika, maana pale zinahitaji sabuni ziweze kutoa zile viini. Na kisha hata ikiwa una mahali ambao maji inatiririka, kuna zile tumetengeneza, yani tunaweza tengeneza kidogo maji inatiririka, sio ile ya beseni unaongea hapo ndani because unatia toa hizo viini hapo.
Lakini ni vipi mtu anafaa kunawa mikono na je, yote inaweza kuandamana?
Wakati mikono haina uchafu, unaweza kutumia ile kiyeyuzi ama sanitizer kwa sababu ni nzuri zaidi. Katika ule utafiti umefanywa, sanitizer inafanya vizuri zaidi ikiwa ile mikono sio michafu.
Daktari Mutuku anaweka paruanja maradhi ambayo mtu anaweza pata iwapo atakosa kunawa mikono.
Sehemu ya nyuma.
Ulimwengu huripoti takriban vifo 30,000 vya wanawake na watoto 400,000 kutokana na maradhi yanayosababishwa na hali duni ya mazingira.
Utaanza na magonjwa ya kuhara, magonjwa yote ambao ni ya homa. Tunajua ile homa ya flu kama ile imekuja ya corona ni kwa sababu hatuogi mkono.
Kinachosalia ni kwamba kufahamu umuhimu wa usafi bora wala si bora usafi.
Hiyo naenda unatoa.
Electin Odera, Undugu TV.